Ako wapi mfanyikazi?
Si ako kukuja.
Mfanyikazi mwenyewe ako wapi? Huyu jamani mwenye alikuwa anaishi kwa hii nyumba ndiye alituuzia hii shamba. Tulimpata kwa hii nyumba akasema kuna mzee walisika.
Hata kwa hiyo mlango ndio tulifanyia agreement.
Kuna mzee walisika sijui somewhere hapa.
Wapi? Wapi?
Kaburi ndio hiyo, kaburi ndio hiyo.
Mwenye alikuwa hapa hapa
Sasa
Kaburi ndio hiyo hapa.
mahali fulani hapa.
mimi nikasikwa alafu niko uhai.
Mwenye shamba mzee mwenyewe.
Si mimi ndio mwenye shamba hapa.
Huyo jamaa alituambia hivyo.
Sasa sisi tuliambiwa hivyo, wacha kupingana, wacha kunipea hasira.
Wewe wacha. Haya.
Wewe tuwezi kuwa
Shamba ni yangu.
Wewe,
Alafu
wazimu tuende
wewe,
nikasikwa.
tutoe pesa hiyo.
Nikasikwa.
Tulia, tulia kwanza, mwenye aliuza shamba akuje.
wewe. Daktari huyu
Wacha
Mwenye aliuza shamba wacha
anafanya mchezo.
Wewe bwana wewe.
mwenye aliuza shamba
Ah, daktari huyu anafanya
Wewe
akuje.
mchezo.
hatukujui, wewe hatukujui.
Wewe.
Huyu anafanya mchezo.
Huyu ndugu yako?
Huyu ni ndugu yangu na hata simjui. Na ni ndugu yangu na simjui.
Daktari, huyu jamaa akili iko sawa ama?
Sawa.
Mimi kama ndugu yake, akili yake inakuanga homa, lakini saa yako sawa.
Mbona haikukubali alichukua pesa yetu kweli?
Eleza kila kitu ilifanyika. Ama uchome. Unajua niko na mafuta hapa.
Msinichome.
Mafuta iko hapa.
Daktari leta.
Hii ni
Wewe ngoja ngoja
Ngoja, wacha niseme
agreement ndio
ngoja kwanza.
ukweli.
hii.
Ngoja kwanza.
Wacha niseme ukweli.
Wewe unataka pesa yetu, tunataka turudishe
Mke wangu
Ipatikane.
pesa yetu.
Bure wewe.
Daktari, asante.
Utarudisha pesa yetu.
Wewe.
Wewe utarudisha pesa yetu.
Wewe. Utarudi.
Ndawapea.
Gani?
Na mulete 10% ya hiyo pesa.
Asante leta.
Tutaleta daktari.
Asante daktari.
Wasipoleta, waambie wasipoleta.
Msipoleta nayo si vizuri. Mimi nafanyanga mambo ingine, unaweza amuka uko na miguu ya ng'ombe.
Hey, daktari.
Daktari, daktari nitaleta.
Tena mimi nitaleta.
Mkipata mtoroke, mjue
Daktari leta siku gani?
Hatuwezi toroka.
mmefanya makosa.
Vile umeleta huyu
Daktari leta siku gani?
10%.
daktari, vile umeleta huyu jamaa, nimekuamini.
Sasa mimi shamba yangu haina mtu.
Shamba yako iko huru.
Ehe.
Kama utakubali kuwahusia mtaelewana.
Kuomba si vibaya, ni sawa tu.
Pastor Rose Makori.
Hii shughuli itaisha, mimi niendelee tu kuomba Mungu wangu, ni sawa tu.
Kabisa. Bible iko wapi ikusaidie?
Iko tu, iko tu.
Niko nayo. Iko kwa nyumba. Na wale wenye walikubeba wakuleta hapa wa mama, mbona wametoroka, mbona wako hapa?
Na ni aibu tu, hawataki kuonekana na mimi, imagine. Hawataki kuonekana na mimi.
Hawapendi kamera.
Hawataki kuonekana wakiwa na mimi haki.
Hivyo sasa alikuharibia marafiki wako wote.
Imagine hata watu wameniogopa. Watu hawataki kunikaribia, wanashindwa kwani mimi ni ng'ombe?
Kabisa.
Mimi ni mtu, ninakaa aje?
Daktari, ndio hawa walikuwa wameniangalia video yangu kwa TikTok. Wakanipigia simu, sijui ni huyu ama ni huyu. Huyu akaniambia ameuziwa shamba na wewe umeuziwa shamba. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Thomas Wanjala.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sarangu Tuwe Chakulia.
Sarangu Tuwe Chakulia. Anaitwa Sarangu Tuwe Chakulia. Jina ngumu kweli kweli.
Sasa ndugu yangu, habari zenu?
Nzuri sana.
Salama.
Naona mmenitafuta, mmekatafuta John hapa.
Yes.
Amenipata.
Sasa
Mnasema mmeuziwa shamba na mtu ambaye hamumchai muona vizuri. Amekimbia.
Ndio daktari.
Mnataka pesa ama mnataka kurudishiwa shamba ama mnataka tu kumuona?
Mimi nataka tu nione huyo mwenye aliniuzia, hata ikiwezekana ni mchome tu akufe, hata nipoteze pesa zingine, pesa zangu zingine nitapata.
Daktari huyu ako na hasira sana, na wameungana wamenunua petroli hapo, wanataka kumchoma. Wamenunua petroli.
Wanataka kumchoma ndugu yangu.
Mpaka wako na kiberiti, si petroli tu.
Sisi tumekaa tumeelewana ndugu yangu. Sisi tulipoteza wote. Sasa ile kitu iko daktari, tunataka utusaidie. Huyu jamaa akionekana tu ututafutie kwa madawa yako na aonekane, sisi tutachoma tu yeye, hatuna njia ingine.
Hakuna kuchoma yeye.
Hakuna njia ingine, hatutaki hata pesa.
Mpaka kiberiti wako nayo.
Tutapata pesa ingine.
Serikali iko.
Kiberiti niko naye hapa, tunataka tu huyo jamaa akionekana hapa tumalizane tu na yeye sahi.
Daktari atashikilia tu. Daktari wanataka kumchoma.
Mimi kitu ya kwanza natoanga advice pia.
Yes.
Hamwezi choma mtu. Tuko na option. Option ni mingi yenye mnaweza fanya.
Huyo jamaa ni mkora, hata kumpata.
Nasikia hapa kelele. Kwani nini inafanyika kwa shamba yangu bana?
Huyo jamaa kumpata ni shida sana.
Oya oya, nini inafanyika kwa shamba yangu?
Huyo ndiye aliwauzia?
Ah, sio huyu.
Sio huyu.
Sio huyu.
Huyu hata
Nini inafanyika hapa?
Huyu ni mwenye shamba sasa.
Mpaka mmeleta mganga kwa shamba yangu bana.
Huyo mwenye
Daktari huyu ni nani?
Sio huyu.
Shamba, shamba, shamba.
Huyu hamjui.
Shamba, ndugu yangu.
Shamba ni yangu.
Shamba ni Sasa kuna
Shamba ni yangu.
Shamba mwenyewe
mtu
Shamba si yako, kuna mwenye alituuzia.
anajulikana.
Kuna mtu alijifanya akauza shamba yako.
Lakini si wewe.
Nataka tumpate hapa sasa.
Na mbona mnaleta mganga kwa shamba yangu na sijajua?
Sisi tuliungana tulinunua shamba
Haya, na huyo
Huyu si mganga, ni daktari.
mpaka tuungane.
Nataka tujue mwenye aliuza shamba.
Oh.
Huyu ndio mwenye shamba really sasa. Kama ni pesa,
Na akikuja hapa mtamtambua.
Daktari tusaidie, kama si huyu, huyu ndio mwenye shamba. Tutafutie huyo jamaa alituuzia shamba watu wawili.
Mwenye shamba, Ni huyu.
Mimi nimenunua shamba mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 2023.
Mwezi wa 8.
2023.
Mwaka jana huyu.
Na wewe ni mwezi gani?
Mwezi wa 7.
Kwa hivyo mwezi mmoja tu mmeshindania.
Mwezi mmoja tu.
Huyo jamaa amekimbia.
Mganga ako na dawa, si alete huyo mtu mwenye aliwauzia kuja hapa.
Huyo Huyo anakuja sasa.
Hii shamba sisi tununua bana. Hata mimi sikujui wewe.
Lakini tuelewane. Tuelewane mzuri.
Mimi sijui huyu jamaa huyu.
Akipatikana mtafanya nini?
Tusaidie, tusaidie.
Tukue na idea moja kwanza saa hii.
Mimi niko na kiberiti.
Mnataka akule nyasi ama afanye nini?
Mimi niko na kiberiti ndio hii.
Mimi nilikuwa nataka tumchome.
Mafuta ndio hii tulinunua.
Mafuta hii
Akikuja tu sisi tuwashe tuchome.
hii tumecancel, hatutamchoma juu serikali itachukulia mimi hatua.
Daktari, tusaidie. Tusaidie daktari.
Serikali itamwachilia.
Serikali itachukulia mimi hatua.
Serikali wakishika mtu kesho yake tunamuona, atauzia mwingine tena daktari.
Ile kitu iko, wacha akuja kwanza tuelewane.
Serikali sisi hatutaki chote. Tusaidie daktari.
Si umuite, ngoja kwanza akuje
Anaweza uzia mwingine tena.
Wacha nimlete.
tuelewane kwanza.
Kwa hivyo shamba ni hujui kama
Shamba ni yangu.
Mnasema amekimbia?
imeuziwa shamba.
Sijajua kama shamba imeuzwa, shamba ni yangu.
Sawa sawa. Amekimbia. Mnataka kumuona?
Shamba tulinunua, agreement iko, alikuwa nayo ingine, hata ako na karatasi ya agreement.
Nataka
Nawapatia 10 minutes, huyo mtu atakuwa hapa.
Sawa, wacha.
Asante daktari.
Mtamjua?
Tunamjua.
Tukimuona hivi tunamjua.
Tunamjua.
Unataka tuchome?
Tuchome.
Tunamchoma tu, sisi
Hapana,
Tuchome.
Daktari amekataa.
huyo ni mkora. Daktari ukipenda tu daktari.
hatuchome mtu hapa.
Sasa siufanye tu akufie hapa basi.
Tafadhali. Serikali
Na hapa ni wapi?
Hakuna kufa.
Hapa hii area inaitwa Masasuli.
wacha akuja arudishe.
Masasuri.
Masasuli hapa, shamba yenyewe ndio hii.
Ndio hii shamba. Mimi nafika hapo kwa hiyo ndizi mimi
Ona shamba ndio hii. Hata hii
Hapa ni Bungoma.
nafika kwa hiyo
mboga hii.
Hapa ni Bungoma.
Hapa ni Bungoma Masasuli.
Bungoma County.
Huyo mtu anakuja hapa saa hii ndugu yangu.
Masasuri.
Asante.
Shamba ni yangu, mnasema ati uliuzia ikafika hapo.
Masasuli.
Shamba ni yangu bana.
Nahesabu mara 7.
Ilifika, yangu ilifika hapo.
Wewe unaitwa nani bro kama una shamba ni yako?
Mi mwenye shamba naitwa John Broker.
Na namba, plot number unaijua?
Hiyo sasa sitaishika vizuri.
Na wewe nani mwenye alikuwa anaishi kwa hii nyumba?
Kwa hii nyumba ni mfanyikazi wangu. Hii ni mfanyikazi wangu.
Nyumba, cameraman yako wapi?
Ako wapi?
Hii nyumba ndio wanasema mfanyakazi, acha tuangalie.
Hii nyumba nani alikuwa anaishi
Anasema hii nyumba.
Ni mfanyikazi niliweka hapa.
ndani?
Ako wapi mfanyikazi?
Si ako kukuja.
Mfanyikazi mwenyewe ako wapi? Huyu jamani mwenye alikuwa anaishi kwa hii nyumba ndiye alituuzia hii shamba. Tulimpata kwa hii nyumba akasema kuna mzee walisika.
Hata kwa hiyo mlango ndio tulifanyia agreement.
Kuna mzee walisika sijui somewhere hapa.
Wapi? Wapi?
Kaburi ndio hiyo, kaburi ndio hiyo.
Mwenye alikuwa hapa hapa mahali fulani hapa.
Sasa mimi nikasikwa alafu niko uhai.
Kaburi ndio hiyo hapo.
Mwenye shamba mzee mwenyewe.
Si mimi ndio mwenye shamba hapa.
Huyo jamaa alituambia hivyo.
Sasa sisi tuliambiwa hivyo, wacha kupingana, wacha kunipea hasira.
Wewe wacha. Haya.
Wewe tuwezi kuwa
Shamba ni yangu.
Wewe,
Alafu
wazimu tuende
wewe,
nikasikwa.
tutoe pesa hiyo shamba.
Tulia kwanza, mwenye aliuza shamba akuje.
wewe. Daktari huyu
Wacha
Mwenye aliuza shamba wacha
anafanya mchezo.
Wewe bwana wewe.
akuje.
mwenye aliuza shamba
Daktari huyu anafanya
Wewe
akuje.
mchezo.
hatukujui, wewe hatukujui.
Wewe ngoja.
Huyu anafanya mchezo daktari.
Wewe unatujua sisi tumeungana.
Wewe kuwa mpole.
Anafanya mchezo.
Wewe.
Pesa yangu imepotea alafu
Tulia.
Mafuta iko wapi?
Kwani mimi shamba ni
unaniambia nini?
Daktari,
Tulia.
yangu wewe?
tusaidie hii mafuta.
Wacha mwenye aliuza shamba akuje.
Waje mwenye aliuza.
Hiyo
Daktari wewe huyu aache kufanya maneno yake.
Wewe wacha mchezo bwana.
haya.
Wewe hatukujui bwana. Wewe hatukujui, hatukujui.
Wacha ni hesabu mara 3.
Wewe vaa kofia, sisi tumepoteza pesa yetu.
Kwa hivyo mnataka kupigana mwenye shamba.
Huyo jamaa ndio tunataka.
Hapana, huyu ndiye analeta kisirani kwa shamba.
Daktari tusaidie.
Na hesabu mara 4.
Nauliza mimi nisikwe na niko uhai.
Daktari tusaidie
Na
Alizikwa na yeye
tafadhali.
hesabu mara 4.
mwenye shamba alizikwa na kuwai.
Mimi nawezaje shikwa zikwa alafu niko uhai wewe?
Tulia. Na hesabu mara 4, mwenye aliuza shamba anakuja saa hii.
Walisema hii nyumba wewe ukiona hii nyumba wewe unaweza kuwa hai nyumba ifanane hivi.
Haya, moja.
Si nilikuwa nimeachia mfanyikazi.
Hii nyumba ndio wanasema mwenye shamba alikufa.
Ama ni huyu?
Sasa daktari utamsaidiaje?
Mimi nimesema na hesabu mara 4, mwenye amewahusia shamba atakuwa hapa. By the next 5 minutes. Next 5 minutes atakuwa hapa saa hii. Na hesabu mara 4, mtamjua?
Daktari tusaidie. Tusaidie.
Tusaidie, tunamjua.
Tutamjua tukimuona tunamjua.
Mtamjua?
Tunamjua. Na kwanza niko na hasira sana.
Haya, ndio hiyo. Mtamuona hapa saa hii.
Sande.
Tunamjua daktari.
1 2 3, mtamuona hapa.
Kwa hivyo unamjua daktari wewe?
Mimi
A few moments later.
Nimekosa nini?
Bwana wewe.
daktari ndio huyu,
Wewe ndio tunataka bwana.
Wewe.
Wewe
Huyu ni kama
Makosa gani?
toa hii, toa hii agreement iko wapi?
huyu kama si huyu kama mlevi.
Makosa gani?
Shamba yenye tulitusia iko wapi?
Wewe
Si documents.
Hiyo shamba yenye ulisema iko wapi?
Mnasema mimi ni chini na documents ndio hii.
Unaona majina yangu ndio hii. Unaona agreement vile tulikuwa tunafanya. Ni huyu daktari.
Ai, si mimi.
Daktari tafadhali, tafadhali.
Daktari yangu ndio hii.
Mafuta
Tafadhali
Ndio hii.
tulikuwa tumeelewana hapa.
Si mimi. Hapana.
Huyo jamaa
tafadhali tu bwana.
Wewe.
tuchome.
Daktari,
Si
Wewe.
tafadhali tu.
mimi.
Huyu jamaa
Wewe.
Unajua, ona.
bwana.
Wewe.
Huyu jamaa bwana.
Wewe ngoja, wewe ngoja.
Si mimi. Si mimi.
Hapana daktari.
Saya ajielewi.
Leta tu hii mafuta.
Saya ajielewi.
Usimulika hao wengine.
Daktari, leta tu hii mafuta tafadhali.
Acha saya ajielewi.
Wewe ngoja.
Huyu jamaa anakula pesa
Simchome.
Wewe.
yetu bwana.
Ngoja.
Leta hii.
Unataka kumchoma?
Saya ajielewi,
Leta hii mafuta.
Simchome, simchome, simchome.
Leta hii mafuta daktari tafadhali.
Daktari, simchome, simchome.
Fanya hivi, ngoja kwanza.
Simchome.
Saya ajielewi.
Wewe ngoja, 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 ngoja kwanza.
Simchome, simchome.
Ngoja.
Huyu jamaa huyu.
Wewe wacha.
Wewe, wewe.
Wacha, wacha, wacha akae.
Wewe.
Wacha kwanza, wacha kwanza. Saya ajielewi.
Wacha kwanza.
Wacha nifanye mambo yangu hapa kidogo.
Wewe ngoja, ngoja, ngoja.
Daktari tafadhali, angalia agreement ndio hii kweli.
Sawa.
Eh?
Huyu jamaa alinunua shamba mwezi wa 7.
Ako sawa, ako sawa.
Mimi
Haya, nataka ukue sawa. Rudi hali sawa sasa.
Yes.
Ya, uko sawa. Tulia.
Vaa viatu, vaa viatu. Acha kulia, acha kulia. Unalia kwa nini? Mbona unalia? Hauchomwi.
Hauchomwi, mafuta ndio hii, mimi ndio niko na mafuta.
Hauchomwi. Eh?
Nilidanganywa.
Achomwi leo, mimi nimeshikilia.
Kaa chini uongee pole.
Kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini kabisa.
Eh. Eleza tuone.
Nilidanganywa na mke wangu.
Na nani?
Mimi nikauza shamba, nikapewa pesa yenye hata haiko. Juu mke wangu alijua mimi sijielewi. Pesa zangu zote zimeenda.
Wewe unataka kusema pesa yenye tulikupea iko original?
Ilienda.
Pesa yangu utatoa pesa yangu.
Mlinipea fake money. Mlinipea fake money, nasikianga tu fake money. Hiyo ndio pesa
Ziko wapi? Ziko wapi hiyo fake money?
Sina.
Ngoja.
Sina.
Sasa kama mimi mwenye shamba na wewe umekuja umeuza shamba yangu.
Sina.
Huyu ni nani?
Huyu ni ndugu yangu.
Hela.
Basi waliashiriana na mke wangu.
Ni ndugu yangu.
Huyu ndugu yako?
Huyu ni ndugu yangu. Na hata simjui. Na ni ndugu yangu na simjui.
Daktari, huyu jamaa akili iko sawa ama?
Mimi kama ndugu yake, akili yake inakuanga homa, lakini saa yako sawa.
Alichukua pesa yetu kweli.
Eleza kila kitu kilifanyika. Ama uchomo, unajua niko na mafuta hapa.
Usinichome.
Mafuta iko hapa.
Daktari leta.
Hii ni
Ngoja, wacha niseme ukweli. Wacha niseme ukweli.
Wewe unataka
Mke wangu alikuja akaniambia tuuze shamba tutorokee Uganda. Na huyu ndugu yangu akakuja akachukua pesa. Mimi nikampatia pesa. Hata shilingi tu 50 peke yake sikupewa. Bibi yangu ndiye akona pesa yote. Lakini walichukua mimi ati mimi ni mtu wa madhari.
shamba yenye ulikuwa unatuonyesha sini hii, sini hii.
Shamba ni hii, lakini sasa mimi
Ulisema mzee alikufa, kaburi ndio hii hapa.
Akasema babu ndio
Si ulisema, si ulikuwa unaishi kwa hiyo nyumba?
Si ndio?
Na mbona sasa saa hii unataka kusema ati bibi yako bibi yako?
Pesa yetu iko wapi?
Bibi yako ndiye anafaa kuuza shamba ama wewe?
Ama wewe.
Pesa mimi
Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke wewe?
Sawa, ni sawa. Mimi ni mwanamke tena mwanaume.
Pesa yetu utatoa.
Daktari huyu hata
Daktari amekuponyesha kuchoma. Serikali naomba tu serikali itusaidie.
Daktari asante. Umenisaidia.
Serikali itusaidie pesa yetu, tunataka turudishe pesa yetu.
Daktari,
Bure wewe.
Utarudisha pesa yetu. Wewe utarudisha pesa yetu.
Ndawapatia pesa zenu.
Pesa.
Ngoja, huyu hana pesa.
Mimi sina pesa.
Pesa.
Sasa wewe ndio utatupea pesa yetu.
Nyinyi mlimpea pesa siku gani?
Wewe ndio utatupea.
Mke wake ndiye ako na pesa.
Mke wa huyu.
Alitoroka wa huyu, alitoroka na hiyo pesa.
Mke wa huyu.
Wa huyu.
Kwa hiyo huyu hana pesa.
Sasa tusaidie huyo, tusaidie mwanamke apatikane.
Anadanganya huyu ni
Wewe ndio unajua mahali ulitoa hiyo bibi.
Kwao ni wapi?
Nitafanya maneno.
Bibi yangu nikitoka tu mbio saa hizi mimi nampata saa hii.
Unampata wapi wewe?
Naweza mpata tu saa hii.
Mimi ile kitu inafanyika.
Unaenda kumleta?
Hiyo pesa itapatikana.
Yeah.
Itapatikana.
Daktari tusaidie.
Nani ataleta hii pesa yetu kweli tafadhali?
Mtanipa namba ya bibi yake, pesa itarivasiwa. Ako na pesa kwa simu.
Daktari yeye mwenyewe ndiye anajua namba ya bibi yake.
Mimi ndio nafanya maneno, hiyo pesa itarudi.
Wewe sikiza, daktari ameongea kitu mzuri.
Madawa, hata nataka nimtoe hiyo madawa.
Daktari ameongea mzuri.
Bibi yake amemfanyia madawa.
Alifanyiwa madawa.
Daktari amesema pesa yetu iko kwa
Bibi yake ndiye alitoroka na hiyo pesa na pesa iko salama.
Daktari wanasema pesa yetu iko kwa simu
Ako na iko kwa simu.
na bibi yake. Sasa tukue sure tutapata pesa yetu.
Pesa itarudi.
Daktari
Daktari kila kitu, daktari nitakupea pesa.
Daktari hapa.
Na mtaelewana na huyu kama atawahusia ama ni pesa ina hiyo pesa irudi kwa huyu mwenye shamba.
Pesa tunataka tu yetu. Tunataka tu pesa yetu.
Vituko kama Vituko kama hii hatutaki.
Hata hatutaki shamba saa hii. Pesa ikirudi pesa yangu mimi nitakupea pipi yangu.
Hapana bibi.
Kweli daktari utakuwa umetusaidia, nitakupea pipi yangu.
Niko na familia ndugu yangu.
Nakupea ng'ombe na kuku. Nakupea ng'ombe na kuku.
Niko na familia.
Umpe bibi yangu.
Hata tuko na chama mwingine pia utaenda umsaidia, alinunua mahali huko mahali huko Alinunua shamba tena ikakuwa tena maneno ikakuwa hivi.
Bibi yangu. Huyu ni ndugu yangu.
Nataka tuelewane kitu moja. Pesa inaenda kurudishwa leo jioni.
Asante. Asante sana.
Utapata yako, utapata yako.
Asante sana.
Asante sana.
Na daktari nitapata
Kuona mtu ndani.
Alafu wewe mwenye shamba ndugu yangu.
Hii shamba ndiyo ilifanya tukatoa pesa yetu my friend. Daktari wacha atusaidie.
Sasa nyinyi mko na makosa, hamukuuliza mwenye shamba mwenyewe.
Huyu ndio mwenye shamba alikuwa anaishi hapa. Alikuwa anaishi hapa, kaburi ya babu yake ndio hii. Sisi tulionyeshwa.
Mwenda wazimu anawauzia shamba.
Hey.
Mwenda wazimu anawauzia shamba. Mnachukua.
Amerudi sawa. Alifanyiwa madawa lakini kufikia jioni atakuwa sawa.
Nimeenda daktari, asante.
Atakuwa sawa. Huyu hana makosa.
Daktari, nimeenda
Sasa
Wewe enda upumzike ndugu yangu. Mambo yake yatakuwa sawa. Pesa zitarudi.
Na huyu
Sawa.
Kama utakubali kuwahusia ni sawa, mtaelewana.
Lakini pesa yao itarudi.
Mi shamba sitauza. Shamba ni yangu.
Daktari.
Pesa yako itarudi.
Sasa
Daktari, pesa tutapata aje?
Daktari, asante.
Siku gani?
Na mulete 10% ya hiyo pesa.
Asante leta.
Tutaleta.
Wasipoleta, waambie wasipoleta.
Msipoleta nayo si vizuri. Mimi nafanyanga mambo ingine, unaweza amuka uko na miguu ya ng'ombe.
Imagine hata watu wameniogopa. Watu hawataki kunikaribia, wanashindwa kwani mimi ni ng'ombe?
Kabisa.
Ni mtu ninakaa aje?
Zile matokeo daktari alisema zimeonekana, marafiki wako wote watakuwa maadui wako. Pesa zote zitapotea, hizo gari hautauza.
Tafadhali. Oh, tafadhali ongeleza daktari.
Hautauza. Itaharibika, ameivunja vunja, ameharibu.
Sasa nifanye nini kama ameharibu?
Uza gari.
Basi? Gari imekataa, mteja anakuja hii.
Uzia John Cena.
Sitaki. Nitapeleka wapi hiyo mkebe? Mambo fresh barida, make sure umesubscribe na kawaida yetu ni kama kawaida. JohncenaSilverTV.
Hey, daktari.
Daktari, nitaleta.
Tena. Mimi nitaleta.
Hata mtoroke.
Hatuwezi toroka. Vile umeleta huyu daktari, vile umeleta huyu jamaa, nimekuamini.
Yangu haina mtu.
Shamba yako iko huru.
Ehe.
Kama utakubali kuwahusia mtaelewana.
Ah, mimi sitaki.
Piga fence.
Mimi naweka fence ya ukuta mpaka huko.
Andika not for sale.
Nitaweka.
Na hiyo nyumba uangushe.
Hiyo nyumba naenda kuangusha.
Hii nyumba hii. Nyumba iangushwe hii. Hii nyumba iangushwe. Hii amesema hii nyumba iangushwe. Hii nyumba.
Yake ndio huyo.
Bibi yake ako wapi?
Huyo.
Bibi yake amekuja. Amekuja.
Je, huko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records na kupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.